Piga kazi, piga kazi, simama uende, shika mpini wejembe, piga kazi.
Welcome again to Funguka na RayTox. Unaangalia Funguka na RayTox ndani ya Mange Kimambi app. This week on Funguka na RayTox tupo na a super woman, mwanamke jasiri, anajielewa. She is amazing. She's doing it all na anawafundisha wanawake wengi sana mambo mengi sana. I hope you know her. I'm talking about Joyce Kiria. Joyce Kiria, please welcome kwenye Funguka na RayTox.
Asante sana RayTox, nashukuru sana, nimefurahi kuwa nanyi, kunialika kwenye kipindi chako au kunipa hii platform.
Yeah. Yes.
Yeah, I'm so grateful.
Kwanza you're doing a lot.
Asante.
Kuna Wadada Center.
Yeah, nina project mbalimbali.
Okay.
Hapa kama mlivyokuja ni shirika la haki za wanawake, hiyo ndio NGO ambayo nilianzisha, lakini ndani yake tuna miradi tofauti.
All right.
Tuna Wadada Center, tuna Piga Kazi, tuna Wanawake Live mtaani kwako, tuna kipindi cha Wanawake Live, tuna Wanawake Live Chat na tuna kipindi cha mazingira.
Yeah.
Hiyo ndio miradi ambayo kwa haraka haraka naweza kusema, lakini tuna project nyingi tunazifanya.
How do you do it all?
Yeah, kwa sababu zote ukiangalia ni vitu ambavyo nina passion navyo. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kitu unachokipenda ni rahisi sana kufanya hata kama hakikupi mafanikio kwa maana ya hakikulipi. Yaani hata kama hupati pesa, lakini kwa sababu unakipenda bado unaendelea kukiamini kwamba ipo siku kitafanikiwa, kitafanya vizuri.
Yes.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Unafanya peke yako au there is some certain support ambayo unapata kwa watu wa karibu wako?
Hapana, sifanyi peke yangu, nina timu ambayo nafanya nayo, lakini nafanya na watu ambao wanaamini katika vision, labda hata tuna vision moja, wana malengo kama ya kwangu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakwenda, hata wao wanakuwa wanatimiza ndoto zao.
Yeah.
Kuna mtu labda ametamani kuwa kwenye media, anapokuwa kwenye project zangu, mimi kwa kuwa ni mtu wa media, anaonekana kwenye zile project.
Yes.
Kwa hiyo iko siku na yeye atasimama labda na media yake. Kuna mwingine anapenda change, mimi niko kwenye project za change.
Kabisa.
Project zangu zote ni kuleta change kwenye jamii, positive. Kwa hiyo kuna mwingine vision yake ni kuleta mabadiliko kwenye jamii. Kwa hiyo anapokuwa anafanya kazi na mimi, obvious na yeye anakuwa anafanyia kazi ndoto yake.
Yeah.
Kwa anafanya kitu ambacho anakipenda. Na hiyo imenipelekea kwamba project zangu nyingi unakuta kwa sababu nimesema unazifanya kwa passion, bado hazijaweza kuingiza mamilioni ya pesa. Lakini kwa pesa kidogo tunayopata tunaweza tukagawana kidogo kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona mtu niko naye nafanya naye kazi, simlipi mshahara mkubwa kiivo, lakini they are happy na tunasonga mbele.
Yeah. Yes. Right.
Yes.
Kwenye kazi kuna changamoto.
Yeah. Sana.
A lot of changamoto zipo hivi.
Yes.
Na kuna msemo wanasema duniani huwezi kukubalika na kila mtu. There's gonna be those ambao watakupenda na wengine ambao watasema, yule anatuharibia ndoa zetu, yule anatuharibia wanawake zetu, anawapa viburi and all.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Changamoto gani wewe kama Joyce Kiria umepitia just because of projects zako ambazo wewe unasimamia?
Yaani changamoto ni nyingi, na jana tu nimetoka kuposti picha ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, wamemkoti akisema kwamba inawezekana aliyeko madarakani kama kwenye kiti cha urais humpendi, lakini inabidi upende nchi yako.
Yes.
Kwa hiyo ulichokisema ni sawa kabisa. Inawezekana kuna watu hawapendi ninachokifanya, labda kwa sababu hanipendi mimi, lakini kozi ambayo niko nayo napambania change, masuala ya kuabuse wanawake, masuala ya ukandamizaji, masuala ya ukatili, kuwaempower wanawake kusimama kiuchumi ili wasiweze kubabaishwa, kutetereshwa kwenye jamii.
Yeah. Yes.
Unajua unapokuwa huna chochote ni rahisi mtu kukuabuse kufanyia kitu chochote. Kwa hiyo unapokuwa una advocate vile vitu, kuna watu wengine labda kwa namna moja au nyingine wameathirika, wao wamekuwa wahanga kwamba wametaka kuabuse wanawake, lakini kwa sababu wanawake wale wamekuwa wajanja, wamesimama, wanaweza kujitegemea, naona no, kwa nini nikae sehemu nateseka?
Yeah.
Sasa yule mtu ananichukia mimi, lakini haangalii kwamba ile cause ninayoifanya au ile change ambayo naipigania inaweza kumnufaisha hata mtoto wake.
Exactly.
Unajua watu wanaangaliaga watoto wa watu, lakini mtoto wake hamfikirii. What if umezaa mtoto wa kike afa anaolewa mahali anateswa, utafurahi?
Yeah.
Huwezi kufurahia. Na kuna wanaume wengi waliwahi kuulizwa, hivi matendo unayoyafanya ungependa binti yako afanyiwe? Anasema a, mimi sitaki mwanangu aolewe na mwanaume mwenye tabia kama za kwangu.
Afanyiwe. Tabia kama za kwangu.
Sasa kwa nini wewe unamfanyia mtoto wa mtu?
Unamfanyia mtoto mwenzako, yeah.
So najua kuna watu wa wengine hawakubaliani na agenda zangu na misimamo yangu, lakini si kwa sababu ni mibaya, ni kwa sababu wao wana, yani ni wale watu wa mfumo dume.
Tuko kwenye jamii ambayo bado imeshikilia mifumo dume ya ukandamizaji, ya ukatili.
Yes.
Kwa hiyo sio kwamba wanipendi kwa sababu mimi ni Joyce, ni kwa sababu wanajua vitu ninavyovifanya labda vinaleta change kwenye jamii, lakini change ambayo mimi siku zote nimekuwa nikiisimamia sio negative, ni positive.
Yeah. A positive one.
Yes. Yeah.
Right. Sisi kama Funguka na Raytox, kuna changamoto tumeletewa. I think before mimi kukuambia ni changamoto gani, nimeona like una team yako.
Yes.
Yeah, right now.
Yeah.
So labda maybe we can introduce your team ili because hii changamoto ni it's business wise.
Yeah.
So that ni baada ya changamoto, yani after introduction, tuende kwenye changamoto ambayo ilileta leo siku ya hapa.
Yes. Hapa niko na Aaron. Aaron ni partner wangu kwenye biashara, lakini pia ni mpenzi wangu, ni mume wangu.
Mashallah.
Yes.
Hongera.
Yeah.
Karibu sana Aaron kwenye Funguka na Raytox.
Yeah. So tunafanya kazi pamoja, lakini pia tuna mahusiano.
Okay.
Yes.
Na swali hapo lakini it's gonna come later.
Selina pale ni yeye ni tunaweza kusema afisa miradi hapa kwetu, anasimamia project tofauti tofauti, lakini watu wengi ambao wanawasiliana na sisi kwenye call center yetu wakiwa wanahitaji huduma zetu, labda Wadada Center au Piga Kazi, wanawasiliana na Selina zaidi.
Yeah. Okay. All right. Okay. Selina.
Yeah, kwa hiyo yuko sana kwenye call center, lakini sio tu hiyo, na miradi mingine ambayo tunayo, she's very good kwenye, yani ni multitask, yani ni jembe, wasiniibie tu.
Okay. All right. She's multi-talented.
Yes, multi-talented.
Yeah, jamani msimuibe Selina wa watu.
Yes.
Karibu sana Selina kwenye Funguka na Raytox.
Asante.
Okay.
Yeah.
As a group, kuna shutuma ambayo mimi nimeletewa kama Funguka na Raytox.
Yeah.
Kuna baadhi ya wateja wenu kwenye project yenu ya Wadada Center. There are three of them. Wamekuja na malalamiko, kila mtu na lalamiko lake. The first one alilalamika kwamba mara ya kwanza alivyokuja ku request kwamba namtaka mdada, right? Aliambiwa alipe hela 100,000. Lakini alilipa na hela ya kutolea which is 105,000, right? Hakuambiwa anything about it's non-refundable, yani hairudishwi. Akakaa, lakini mdada hakuletewa until later on akaja kupata bado, yani alikaa like a month hakuletewa huyo mdada, akataka hela yake irefundiwe because hakuletewa mdada. So kwake yeye anaona kwamba ni utapeli, yani hii kampuni yako ni ya utapeli because unachukua hela kama deposit first, hauambii watu kwamba it's non-refundable, and then pia wadada hawaletwi. Hilo la kwanza. Ya pili, mwingine yeye akalalamika kwamba same situation, alikuja kuchukua mdada hapa kwako mpaka kituoni, akalipa hiyo hela ya deposit, and then alipokuja kumchukua huyo dada, mdada alikuja tu na kipochi. So she was shocked from that kwamba okay, unaenda kufanya kazi lakini na kipochi tu, yani hauna begi whatsoever. Lakini alimchukua mdada after 5 days akasema kwamba I wanna go back. Maana mimi nilipotolewa huku kijijini kwetu sikuletwa hapa kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Tuliambiwa kwamba tunakuja kuwa trained kwenye mambo ya boutique ili tupewe kazi za boutique. Lakini tulipofika hapa tukaambiwa na Da Joyce kwamba tufanye kazi za ndani, right? Watatu pia naye akalalamika kwamba alilipa hela lakini dada akawa delayed. So kuna mambo mawili kwamba people are paying their money but then hawapati kufanya kazi, alafu hawaambii from the first time kwamba hela unayolipa ile laki it's non-refundable, mpaka baadaye ndio unakuja kuambia it's non-refundable. Kesi ya pili, kwa hiyo au shutuma ya pili is the fact that wadada wako wengine ambao unawachukua huko makwao hawajui kwamba wanakuja kufanya kazi za ndani. So my first question to you is, what is the process ambayo watu wanatumia wakija kukupigia simu from the first time kwamba nataka mdada? Process gani zinafanyikaga mpaka to the point whereby mdada huyu hapa, let's sign a contract, let's be in an agreement?
Okay.
Wadada Center.
Shirika la haki za wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na Wanawake Live chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wakaribishwa we. Wadada Center.
Kwanza ni yani nataka niombe sana kwenye hizi biashara, tukiongelea biashara kama biashara zinakuwa na changamoto zake.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho ningependa kukisema ni kwamba kama kuna changamoto zozote ambazo zimetokea kwenye ofisi yangu, nataka nichukue hiyo responsibility kwamba niipokee ya mpaka imefika kwako, ni changamoto tayari, lakini biashara yoyote ina changamoto zake.
Yeah. Yeah. Yes.
Sasa kwa kujibu swali lako, ni kweli kwamba tuna utaratibu wa ofisi hapa wa kupata dada, na kwa ujumla wake projekti zetu iko miradi ambayo inatusaidia sisi kurani ofisi, kuendesha huduma zetu.
Yeah.
Mmefika hapa, mmeona tuna jengo kubwa, ukiona kuna wadada wako hapa, wanakula, wanakunywa, wanalala.
Yes.
Hizo zote ni cost. Tuna wafanyakazi ambao unawaona humu ndani, zote ni cost.
Yeah.
Hizo cost zinatoka wapi? Zinatoka kwenye ile michango ambayo watu wanaohitaji hao wadada ambao sisi tunawapokea hapa kituoni, tunawapokea. Nikisema tunawapokea manake hatuendi huko kukusanya dada kokote, hatuendi kijiji chochote, mkoa wowote, ni hapa tunatangaza online, tunatangaza kwenye radio.
Okay.
Guys, kuna hizi fursa. Kama unajiona ni dada uko nyumbani, huna kazi, huna biashara, huna mtaji, come njoo fanya kazi. Mimi mwenyewe ni dada wa kazi mstaafu.
Yeah.
Nawaambia kabisa usione aibu, njoo ufanye kazi upate mtaji. Utakaa tu mtaani hapo, utakaa tu nyumbani, hamna chochote, mwaka unaenda, mwaka unaenda, umri unasogea, huna chochote.
Yes.
Ukitafuta pesa mtu akupe mtaji sio rahisi, lakini ukifanya kazi kwa malengo, na sisi mikataba yetu hapa tunawaambia angalau mwaka unaweza ukapata mtaji hata wa kuanza kuuza hata vitumbua, chapati nini unapata.
Yes.
So na wa encourage watoke huko waje. Kwa hiyo hapa huwa tunapokea wadada hapa. So utaratibu ni kwamba mtu akihitaji dada analipia hiyo gharama. Akishalipa sisi ndio tunaanza kumtrain yule dada, tunawaingiza kwenye utaratibu wa kuwa train na kwa ajili ya kwenda kwenye kazi, kwa sababu moja ya vigezo vya mtu ambaye anahitaji dada anatakiwa tuambie sifa za dada, kwa sababu Tanzania tunajua kuna nyumba nyingi Wakristo wanakula kitimoto. Huwezi kumchukua mdada wa Muislamu ukamrusha kwenye nyumba ya kitimoto.
Yes.
Hiyo ni sawa na kuokota okota tu dada kuwapeleka. We don't do that.
Yeah.
Unataka dada gani? Familia yako ina nyumba ya aina gani? Una watoto wadogo? Una ikoje? So tunakwambia tupe wiki moja ili tuweze kukuandalia udada. Sisi hatujawahi kusema yani ulipe upate dada hapo hapo. We don't do that. Kama una haraka ya hivyo tunakwambia hatutaweza kukuhudumia. Lakini kama unaweza kuwa na subira ili tukuhudumie vizuri, then tunaweza tukakuhudumia. Na hapo sasa inategemea na sifa za dada anayekupa. Sisi mara nyingi tunasema ndani ya wiki unaweza kupata dada. Lakini kwa sifa za dada anayemtaka, wakati mwingine inachukua zaidi ya wiki au mpaka wiki mbili. Na hapo sasa ndio naweza kusema mawasiliano na timu yangu pengine yanaweza kawa yanakuwa sio mazuri sana kuwaambia wateja, jamani, ulihitaji dada wa sifa hizi, labda hajapatikana, utaweza kuendelea kusubiri kidogo ili tuweze hizo zimekuwa zinatokea sana.
Yeah.
Mteja anaambiwa vumilia ili tukupatie yule dada unayemtaka.
Yeah.
Lakini sio kwamba kuna mtu ambaye kulipa hela ya dada hakupatiwa dada, hapana. Ila kitu kingine ambacho tulikuja kujifunza kwenye mradi wetu ni kwamba watu wanaagiza dada, anaagiza dada kijijini, anaagiza kwa RayTox, anaagiza si kwa nani.
Yeah.
Akija Wadada Center ni sehemu kama ya 5. Sasa yeye anaangalia wapi anapata kirahisi. Wakati huo ameshatupa hela, sisi tumeshaingia kwenye mchakato.
Yeah.
Sasa yeye anaporudi kusema arudishiwe hela, sisi huku hela tayari zimeshaanza kufanya nini? Mchakato wa kumtafutia.
Fanyia kazi, yes.
Kwa hiyo tukasema no, mtu ambaye anahitaji dada wa Wadada Center inabidi awe na ameamua kwamba nataka dada wa Wadada Center. Then asiagize huko kwingine. Kama utaagiza huko kwingine, hiyo itakuwa ni changamoto kurudishiwa pesa.
Wengine.
Kwa hiyo kuna mpaka message ambazo huwa wanatumiwa kama wako wachache ambao hawajaambiwa. Ndio maana mwanzo nikatangulia kusema kila kazi ina changamoto. Mimi nina wafanyakazi wenzangu ambao tunafanya nao hapa. Wakati mwingine siwezi kujua kama wanafanya kwa ustadi kiasi gani, kwa weledi kiasi gani, kuhakikisha kila mteja anapata hizo taarifa, sijui kama na mimi nilipopata hii challenge, uliponigusia hilo swala, nikasema ni wakati pia wa kuendelea kujifunza kwamba wale ambao wako kwenye call center, Selina ahakikishe kwamba kila mtu kabla hajatuma hela anaambiwa hela haitarudi. Kwa sababu wengine wengi wanaambiwa, lakini kama wapo wachache ambao hawakuambiwa, na kinachotokea ni kwamba kuna mwingine anaagiza dada leo, kesho anakuambia nirudishie hela. Hata ile wiki uliyompa bado haijaisha. Kwa hiyo yeye hawezi kusema kwamba hatukumhudumia, isipokuwa ni zile changamoto za ofisi za uendeshaji, kwamba hata unapoenda kununua kitu ukanunua, huwezi kusema kwamba sasa nirudishieni hela.
Okay.
Utapata ile huduma as long as ulilipa hela ya kupata dada, utampata dada unayemtaka.
Utampata iwe ndani ya wiki au zaidi ya wiki kidogo, kwa sababu ya sifa za dada unayemtaka.
How long mlishai kuchukua, yani how long does it take mtu kupata dada?
Yeah.
Kama umesema it's one week, lakini what was the maximum like muda ambao mlishai kuchukua kumdeliver mdada kwa mteja?
Sasa Selina, hebu tusaidie hapo, maana wewe uko kwenye call center.
Yes.
Watu wengi ambao wanadili na hii huduma wanajua kabisa mimi ni mara chache sana kunikuta niko kwenye hili deski la wadada.
Okay.
Ya Selina mara nyingi anakuwepo.
Okay, Selina.
How long ita depend na ita depend na sifa kama alivyozungumzia pale mkurugenzi, ni kwamba wakati mwingine unapata mteja ana demand nyingi. Yupo mtu hana vigezo vingi, anaweza akakwambia Mkristo, haijalishi umri. Kwetu sisi, ili dada awe na sifa kwanza za kuchukuliwa na kituo ili aweze kutafutiwa ajira, awe above 18, kwa sababu tunaamini ni mtu mzima, anajitambua na anaelewa nini anafanya.
Okay.
Kwa hiyo huyo mtu mzima akishafika kwenye kituo chetu, kuna utaratibu tutampa, tuna mikataba, atasoma, atafuata sheria zake. Sasa hapo tunaangalia how long. Inaweza ikawa umekuja Rehema ambaye huna mtoto, labda uko mwenyewe single, huna mume, labda dini yako ni Mkristo. What you need jembe, mfanya kazi. Tunasema tu mimi mradi awe Mkristo, anaweza kufanya kazi za nyumbani vizuri. Kwa hiyo unakuta sisi tunatazama hawa dada pia tunawatrain, kwa sababu sisi lazima dada anapokuja kituoni lazima apate training. Kwa wakati unamfanyia training, unamscreen, unaangalia huyu ushapu wake, kwa sababu hapa kwenye ofisi ndio center ya dada. Wanaishi hapa, wanakula hapa, wanalala hapa. Kwa ule muda ambao tunaishi nao unamtazama huyu ataweza kazi hizi, ushapu wake ukoje, kwa sababu mwajiri anakuambia pia vigezo. Kwa hiyo unakuta huyu kwenye kazi yuko speed na huyu anataka dada jembe, hana familia kubwa, hana majukumu, unampa anaenda naye. Kuna mwingine anaweza akaja hivyo akakwambia nataka dada pia ambaye labda mathalan Muislamu awe ana swali. Uzuri kituo chetu sisi tuko karibu na msikiti. Kwa hiyo unakuta dada anapokuja mwenye hofu vile, mwenye mtu wa dini sana, unamtathmini, unamuona. Kwa hiyo unaangalia mteja fulani anataka wa sifa hizi. Sasa kupata sifa zikamatch inategemea. Wakati mwingine inaweza ikawa ndani ya wiki, inaweza wiki isizidi ama ikazidi. Kwa wakati mwingine sasa changamoto tunayoipata inapodelay hapo ni unakuta mtu mwingine anakupa sifa nyingi, awe asivuke miaka 20 au awe miaka 25 na kuendelea, asiwe na mtoto. Sasa unakuta nature ya wafanyakazi wengi wa majumbani kwa age ya 20 30s, unakuta wengine walishazaa, wengine walishaolewa mathalan. Sasa mwajiri anapokuja kwetu anakwambia nataka awe na miaka 25 mpaka 30, asiwe na mtoto, awe na hofu ya Mungu, alafu huyo labda asiwe na mtoto aweze kulea mtoto vizuri.
Alafu asiwe na
Sijui unaelewa hiyo contradiction. Kwa hiyo tunapata kazi ya ziada kuangalia, okay, wewe hujazaa, ndio sijazaa, kuna mtoto mchanga utaweza.
Yeah. Tafuta.
Sasa unaanza kumfeed kwanza, kumueleza, kumfanya awe vile ndani na mwajiri, kwa sababu utakapompa pia yoyote, labda tukastaka Mkristo au Muislamu, lakini ana mtoto mdogo, unajua mtoto ni very risk.
Yes.
Unapompa mtu ambaye wewe mwenyewe humwamini ni ngumu. Sasa na changamoto ambayo tunaiface kubwa, waajiri wengi wanapokuja kwetu kama mkurugenzi alivyosema, unakuta ameshatafuta huku na huku, labda alikuwa na dada akamkimbia, muda wa kazi umefika, shule sasa hivi zinafunguliwa, kwa atafanya nini? Anakuja akiwa na ile pressure. Unapojaribu kutaka kumpa kilicho bora, kinahitaji subra ya vuta heri. Sasa yeye hataki ile subra. Anapona wiki imekata, wiki ni siku chache sana kuziishi, lakini ni nyingi kuzitamka. Mtu kwa hiyo akiziona siku 7 anasubiri, leo Jumatatu, mathalan dada kaingia Jumatano, huwezi Alhamisi ukampa mtu siku moja mbili, hapana. Tutakaa naye mtu labda tena mpaka Ijumaa, Jumamosi, labda Jumapili ndio uchukue. Na mtu huyo, na remind you, huwezi kujua anachowaza dada. Sisi ndani ya moyo wetu tunampika dada akawe jembe kwa kila majukumu, whether ana mtoto ama hana. Lakini anaweza kafika kwako RayTox, hapendi watoto, jembe lakini hapendi watoto. Siku mbili tatu anapiga simu, hii nyumba watoto wasumbufu, mimi siwezi, nataka kurudi. Ama anaweza, tunawashauri usitoroke, mwingine anaweza akasingizia nimefiwa nauma akaondoka.
Yeah.
Sasa changamoto kama zile, mteja hablame dada kwa nini kaondoka, atarudi kwenye kituo, mmesema mmemtrain, mmekaa naye muda mrefu, kwa nini kanikimbia? Lakini deep down huwezi kujua kilichokuwa ndani ya moyo wake.
Yes.
Kwa hivyo ndo vinavyoleta changamoto. Kwa mteja yule atakaporudi mara ya pili kwa ajili ya kutaka replacement, tunahitaji umakini mkubwa sana katika kuhakikisha tunamtazama dada tunaimbadilishia ili asilete changamoto kama aliyetoka. Tunahakikisha pia tunampa dada wa viwango anavyovihitaji, umenielewa, ili isiwe lawama. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinaweza vikazidi wiki au vikawa ndani ya wiki.
Asante kwa maelezo yako. Now let's go to recruitment process.
Asante.
Mnavyo recruit sasa hawa dada, like kama alivyosema kwamba mnawapa a week, Kaeni week, lakini kama requirement ni nyingi, mnaomba muda ili mtafute.
Ndio tunaleta delay.
Okay? Assuming kwamba the requirements zipo nyingi, namtaka huyu, namtaka Muislamu, lakini awe wa kijijini, amemaliza form 4, assuming that is the situation. Ni muda gani sasa kwenye kama situation kama hiyo, mnampata mdada, alafu mnamtrain for how long? How long do you think ni the right time ya huyu mdada kuwa trained ili aweze pia kwenda kuanza kufanya kazi? What is the process, yani kwenye kuwa trained?
Okay.
Unajua unapo deal na human being au watu, wana characteristics nyingi sana.
Yes.
Kwa hiyo sisi hapa tunaangalia mambo mengi. Sasa unaweza kukuta mtu anataka dada mwenye sifa 10, 15. Lakini ukiwauliza vizuri unajua labda pengine ana hofu za vitu fulani, au labda dada anayemtaka sio sifa anazoziandika. Kwa hiyo kuna issue ya pia ambayo inabidi sisi kuongea na mabosi kujua exactly, kumwambia okay, unataka kwa mfano aliposema Selina, unataka dada aje kuangalia watoto wako, lakini unataka dada wa miaka 18 asiye na watoto. Umeona? Sasa I make sense in a way. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kuangalia cha kwanza, je, ni huyu mteja anataka majukumu gani dada afanye? Alafu na huyu dada tuliokuwa naye, je, tunavyomuona anaweza kudeal na haya majukumu? That's number one. Alafu je, hayo majukumu, kuna issue pia ya huyu dada anaonekana ni mtu wa kukeep commitment, kwa sababu kuna hicho pia. Kwa hiyo tukisema kwenye swali lako, ukisema kwamba ni muda gani labda training za kumpa mtu mmoja awe best au asiwe best au sisi turidhike kumtoa, ni swala ambalo very subjective, yani halina, hatuwezi kukataa, kwa sababu hata shuleni tunaweza wote tukaingia darasani tukafanya tukasoma wote miaka 7 shule ya msingi, lakini majibu yetu yakaja tofauti.
Lakini ni tofauti.
Umeona, darasa la 7.
Yes.
Kwa hiyo yani tuna standard zile ambazo tunawapa wakija. Kuna dada yuko hapa anakaa nao karibu, anafanya nao kazi, ile ni basic test kwanza, wana respond vipi, kuna majukumu, kuna sisi kukaa nao kujitambua, kujua hawa wanaweza responsibility gani na gani, kumjua tu mtu. In few days tena tukishaanza kusema okay, we think huyu dada anaweza kwenda kwa mteja huyu, then tunaangalia majukumu ya yule mteja wetu sasa ambaye ni boss versus na yule dada. Je, huyu dada majukumu atayaweza katika hizi siku 3 tulizomuona au 2 au 4? So then tunaamua that point, je, amerespond vipi na jinsi alivyoonekana kwenye kazi, then ndo unampeleka. Lakini sio wote ambao watarespond. Unaweza kuwa na candidate mmoja akaanza vizuri siku ya kwanza, siku ya pili ukaona mbona sio. So inabidi kwenye hivyo inabidi tena usubiri dada mwingine aje umwangalie tena. Kwa hiyo kusema exactly kwamba ni muda gani unafikiri mtu atakuwa tayari ni ngumu, ila tunachofanya unaangalia je, reasonable, mteja asisubiri sana, na huyo dada ambaye pia tunamsubiri at least awe amemeet certain levels za kuweza kupata majukumu. Lakini pia kwenye mikataba yetu tumesema dada unamchukua hapa, sisi tunajua hatutengenezi hawa watu, sio computers. Unajua computer ukienda kwenye calculator inakwambia 5 mara 5 ni 5.
Yes.
Hawa ni human being. Kwa hiyo anapotoka hapa, sisi tumemtayarisha kuja nyumbani kukidhi majukumu yako, meaning atakapofika kwako inabidi wewe sasa uanze kumtailor afit kwenye environment yako, kwamba dada, mimi nina kazi hizi saa fulani saa fulani saa fulani ufanye hivi, mimi napendaga maharage ya nazi, sipendi ya mafuta, nataka wali wa hivi wa hivi.
Yeah.
Kwa sasa kinachotokea ni watu wengine wanafikiri hawa dada tunawatrain hapa, tumewatrain kwamba wakifika kule wawe computers, kuangalia tu hivi anajua unataka kila kitu.
Yeah.
It's impossible. Sisi tunawatrain wa dada ili waweze kuwa professional, waweze kufika nyumbani, watii yani order wanazopewa, waweze kuwa professional enough. Wakisema mimi nataka leo hivi, aweze kuuliza wiki hii unataka nini, watoto wanahitaji nini, tuwafanye nini. Lakini bosi lazima mteja aweze kuongea na yule dada, ampe majukumu yake, lakini pia ampe muda wa ku fit kwenye nyumba, na pia kwenye swala la kuwa treat pia, kwa sababu issue kwenye hii business ambayo unaona there's a big problem, unapoenda ku regulate ama ku commercialize biashara ambayo ilikuwa inaenda bila regulation au haiko commercial.
Yes.
Unajua wadada ni kitu ambacho zamani ilikuwaje, unampa tu ndugu yako 50,000 20,000, mlete dada 5,000, lakini sasa hivi sisi we are running kama biashara sasa, professional.
Yeah. Yeah, it's a profession.
Kwa hiyo ina maana wale watu wanavyotoa hela, kuna wengine bado mentality yao ni ya kizamani.
Kwamba wanajua nataka dada. Ah, basi sitaki tena, nipe langu. This is business.
Yeah. It's business. Hata ukienda kwenye hotel, when you book, if you cancel airplane ticket, it's non-refundable.
Umeona? Yeah. Ehe, umeona? Yeah, it's business. Alafu pia kuna wadada pia ambao sisi yani tunasisitiza hatuwachukui, wanakuja hapa wenyewe. Bado wao hawajaelewa kwamba what is business, this is business. So tunaenda mjini kufanya kazi, ah, basi mimi sitaki, nataka kwenda nyumbani. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto pia.
Yeah.
Kwa hiyo wao tunakaa nao kuonyesha kwamba huu ni mkataba mwaka mmoja, na responsible hizi na hizi, tunataka kusaidia kiuchumi, lakini this is business. Kwa hiyo unapojaribu kufunga vile vitu viwili, dada, bosi, kuvifanya sasa viwe biashara, hizo ndo challenge tuko nazo sasa hivi, kwamba kuifanya business iwe regulated properly, ndo changamoto zinakuwa nyingi.
Yeah.
Wadada wajue kwamba kuna mkataba, wengine hawajui mambo hayo. Bosi ajue kwamba this is business, huyu ni dada, ni human being, it's not a computer, au fanya hivi fanya hivi, umeona?
Yeah. Exactly.
Kwa hiyo kuna challenge zake. Kitu cha mwisho nataka kusema ni kuhusu hiyo uliosema kuhusu huyo mdada alisema kwamba aliahidiwa
Yes, to be in a boutique.
kwenye boutique sijui nini. Kuna madalali hapa Dar es Salaam Tanzania wanachukua wadada. Sasa kinachotokea ambacho tunafahamu na of course tunaendelea kufuatilia, kuna madalali wanachukua wadada mikoani wanawaleta Dar wakiwaahidi kazi tofauti.
Okay. Yeah.
Sasa wakikosa hizo kazi zao, wanawapusha wadada kwenye kampuni zingine
Okay.
kwa promise ambao wao wamewapa. Sisi hatufanyi hiyo kitu. Sisi hapo wadada wanakuja wenyewe, hatuwaleti wala tumsafirishi dada yoyote.
Okay.
Lazima waje mwenyewe, kwa sababu kwenye form zetu tunaandika kabisa, unataka kazi, anafanyiwa interview, anaangaliwa kabla hajakuwa release. Kwa hiyo issue nafikiri hiyo ni changamoto kubwa sana kwa madalali, sio sisi.
Oh. Alright. Last question kwenye hili ni wakija wadada, process gani mnachukua to make sure kwamba okay, hawa wapo, yani they're safe, yani the background check.
Yeah.
What background check mnawafanyia wadada ili kujisatisfy kwamba huko tunawapeleka?
Yeah. Wanapokuja hapa, kama tulivyotangulia kusema, hatumtafuti dada popote pale kwenda kumchukua, anakuja mpaka ofisini. Kwanza wanapiga simu.
Okay.
Anapopiga simu dada anaelekezwa, unataka kazi, umri wako miaka 18, kazi za nyumbani unaziweza?
Yeah.
Ndio. Unazifahamu? Ndio. Uko tayari kwenda kuzifanya? Ndio. Sasa tunaenda kwenye ID zake. Una vitambulisho. Kumbuka wewe ni binadamu, utakapoenda unafanya kazi, ukidondoka ukafa, ukiugua ukazidiwa, lazima ndugu zako wa karibu wajue unaenda kufanya kazi wapi. Kwa hiyo uwe na ndugu zako wa karibu, kontakti zake uzilete hapo ofisini, tufanye mawasiliano nao kwamba mnamfahamu mtu fulani amekuja kwenye kituo chetu kwa ajili ya kuomba kazi.
Yeah.
Una kitambulisho gani? Kama una cha kura, una cha taifa, au kama huna, nenda kwenye ofisi za serikali za mtaa wako, waambie unataka kwenda kuomba kazi, wakuandikie barua ya utambulisho. Hizo ndio prosesi ambazo kwa wadada wanaohitaji kazi wanazipitia, wanakuja na hivyo vitu. Wakifika hapo ofisini tunacheki wanavyo, tunapiga simu kwa au wadhamini wao, wanawatambua. Wale wachache ambao wanasema watambui, kwa sababu kuna wadada kweli unakuta wanajaribu na wao kucheza na hiyo. Kwa hiyo anatafuta labda ni bwana au boyfriend yoyote huko, anaweka namba, anasema ni mdhamini.
Yeah.
Tukigundua ni hivyo, hatumpi kazi, hatumpi kazi kabisa. Tunamwambia wewe huyu au ulioweka hapa kama ndugu zako sio ndugu zako.
Sio.
Wakati mwingine hata namba hazipatikani, anakuandikia wadhamini lakini namba kazigeuza geuza, mkipiga hazipatikani.
Yeah.
Yeah, na hiyo imetufanya pia tukagundua tukipiga kwa baadaye, kwa mfano dada akienda kazini akutana na mazingira ambayo sio rafiki kwake, anaanza nimefiwa, nimeuguliwa, nimeambiwa kuna mgonjwa mahututi, mara atasema narudi shule.
Yeah.
Sasa nyinyi mnarudi kule kwa wadhamini, mnaulizia, ehe, fulani mnamfahamu? Eti mama yake amefariki. Mama amefariki lini? Mbona mwingine anasema mama yangu, si ndio mimi ninayeongea na wewe, nimefariki lini?
Lini?
Kumbe dada alikuwa anatafuta tu sababu za kuondoka kazi, za kuacha ile kazi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo utaratibu wa sisi kuwapata hawa wadada uko mweupe kabisa. Tuna matangazo ambayo huwa tunapitisha kwenye redio mbalimbali, na sisi wenyewe kila siku kwenye online zetu tunaweka pale, jamani, kuna fursa ya dada wa kazi, kuna fursa ya hivi.
Yes.
Maana kama nilivyotangulia kusema miradi yetu ni mingi, tunawapiga kazi. Kule kwenye piga kazi ni ajira ambazo tayari labda Ray una biashara yako, unaniambia Joyce, nahitaji mtu wa kumweka kwenye biashara yangu. Then tunatangaza pale, jamani, kuna watu wanne wanahitajika kwenye restaurant.
Kama hivi recently tulikuwa tunamtafutia Shishi Food wafanya kazi.
I saw.
Kwa hiyo tunaweka kule. Umeona? Kwa hiyo hakuna mtu anayeahidiwa njoo ukafanye kazi hotelini alafu akapelekwa kwenye kazi ya ndani. Hamna hicho kitu. Sisi we are open na vitu vyetu uzuri tunavifanya online, tunavifanya mitandaoni, hamna kitu chochote cha kuficha.
Yes. Kuna uwazi.
Na toka tumeanza hii huduma hakuna mtu ambaye amewahi kutoa hela yake asipatiwe dada, hayupo. Atapata dada kwa kuchelewa, lakini hayupo ambaye hakupata. Ambaye atalalamika labda hakupata replacement, ndio hiyo Selina ametoka kusema. Replacement unakuta na mtu mwenyewe, kwa sababu waajiri pia bado sio wote wazuri sana kuishi na wadada.
Yes.
Wameongea vizuri sana wenzangu. Kwa hiyo ukakuta ni mwajiri ambaye kila siku kwake asubuhi analeta dada, jioni analeta dada, kesho analeta dada, kesho nyumba wadada hawakai. Sasa atatulaumu sisi, sio kwa sababu hatukumpelekea dada, kwa sababu yeye mwenyewe namna ya kuishi na wadada anashindwa, lakini pia anakuwa hayuko tayari kusikiliza maoni yetu sisi, kwa sababu tunamsikiliza dada. Dada kuna shida gani? Wengine ukishamgundua anakudanganya, unamwambia dada, wewe niambie tu ukweli, wewe sema hapo nyumbani kuna shida gani?
Yeah. Kweli.
Lengo ni tumsaidie mwajiri.
Yes.
Tukijua changamoto zilizopo, tukimwambia mwajiri, bwana fanyia kazi 1 2 3, maana yake sasa wadada wataanza kufanya nini? Kukaa.
Kukaa.
Yeah. Kwa hiyo sasa waajiri wengine unakuta hawako tayari kusikiliza mapungufu yao, changamoto zilizopo kwenye manyumba yao. Wengine wanakuambia kabisa mimi nalipa hela, kama hataki aondoke. Sasa ukiishi hivyo na dada, lazima italeta changamoto. Kuna watu wengi sana tumewahudumia huduma ya wadada, na kuna wadada wengi wazuri wamekaa kazi vibaya mno.
Na wamefurahia. Yeah.
Wapo wale wachache ambao wamepata changamoto, na waomba sana waelewe kwamba ni changamoto ya biashara, sio nia yetu kutoa huduma mbaya.
Yeah.
Mimi ningependa, kwa sababu nimewahi kufanya kazi za nyumbani, ningependa kuwa moja kati ya mtu ambaye yani kwenye service ya wadada wa kazi Tanzania naifanya vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Dada asilalamike wala bosi asilalamike.
Wasilalamike.
Kwa hiyo hizo ni changamoto tu, watuie radhi, wakaribie, tunaendelea kutoa huduma vizuri sana.
Na kazi ziendelee.
Yes.
Na kazi ziendelee.
Na kazi iendelee.
Asanteni sana. Let's go on a short break. Tukirudi, we're going to lifestyle and a little bit of gossip.
Yeah.
Stay tuned. This is Funguka na Raytox ndani ya Mange Kimambi app.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na Wanawake Live chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wakaribishwa we. Karibuni, yeah. Wakaribishwa we.